Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
MACABI Lilepo kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Nyota wa klabu ya El Hilal Omdurman MACABI Lilepo ambaye ana umri wa miaka 25, inaelezwa kwamba viongozi wa klabu ya Yanga wameanza mazungumzo na uongozi wake kuhakikisha kwamba nyota huyo kwa msimu unaokuja anakipiga kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, baada ya kuwepo kwa taarifa kwamba Fiston Kalala Mayele anaondoka kwenye kikosi hicho kuelekea pale Pyramids, ambapo tayari wameshatuma ofa kwenye klabu ya Yanga na wameweka shilingi bilioni 2.2 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamngoa Fiston Mayele kwenye kikosi cha wananchi. Sasa baada ya taarifa hizo kuwafikia viongozi wa Yanga, sasa wameanza kuangalia mbadala wa Fiston Mayele, huku inaeleza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaangalia ni pamoja na nyota huyu MACABI Lilepo ambaye anakipiga pale El Hilal Omdurman, ambaye pia ni raia wa Kongo ana umri wa miaka 25, wakieleza kwamba wameanza kuvutiwa naye na huenda akatua kwenye kikosi cha wananchi. Nyota wengine ambao wanapigiwa upatu kujiunga na Dar es Salaam Young Africans ili kuziba nafasi ya Fiston Mayele ni pamoja na Sudi Abdalla, raia wa Kongo ambaye ana umri wa miaka 23, ambaye anakipiga kwenye klabu ya Kuching City ya pale Malaysia, lakini pia ni Sankara William Karamako ambaye anakipiga kwenye klabu ya ASEC Mimosas na ana umri wa miaka 19. Huyu jamaa ni raia wa Ivory Coast. Inaeleza kwamba klabu ya Yanga bado haijaamua ni nani hasa anayefaa kuja kuziba nafasi ya Fiston Mayele, huku akiumiza kichwa baada ya kuona nyota huyo amefanya vizuri sana kwenye misimu miwili ambayo amekipiga kwenye klabu ya Yanga. Hivyo naangalia mbadala sahihi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nyota huyo akiondoka kwenye kikosi cha wananchi, nafasi yake anayekuja kuziba asije akawa ana manyamnyam, yani isije ikawa inapwaya baadaye ikawa ni lawama kubwa kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Kumbuka pia kuna kipindi Fiston Mayele alikuwa akizungumza Insta story pamoja na MACABI Lilepo, na wengi wanahusisha kwamba huenda Fiston Mayele alikuwa akimshawishi MACABI Lilepo kujiunga na Dar es Salaam Young Africans kwa sababu anaamini kuwa ni nyota ambaye anafaa au ana hadhi ya kuja kucheza kwenye kikosi cha wananchi na kuziba nafasi yake vilivyo, pengine na kwenda mbali zaidi kama ambavyo Fiston Mayele amefanya vizuri kwenye michuano ya Afrika na amepata dau kubwa kule nchini Misri ya shilingi milioni 40 mshahara kwa mwezi pamoja na selling fee ya milioni 400. Kwa hiyo akawa anamshawishi MACABI Lilepo aje ajiunge na Dar es Salaam Young Africans kwa sababu anaamini kuwa huenda ikawa ni njia sahihi kwa mshambuliaji huyo wa El Hilal Omdurman kufanya vizuri zaidi kwenye soka la Afrika, lakini pia kwenda mbali kama ambavyo Fiston Mayele amekwenda mbali kupitia jezi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ikiwa kama MACABI Lilepo atajiunga na klabu ya Yanga, basi atakuwa ni nyota wa pili kutoka nchini Kongo kutambulishwa na Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha hili kubwa la usajili la 2023 2024, baada ya Maxi Mpia Nzengeli winga huyu kutambulishwa kwenye kikosi hicho cha wananchi akitokea AS Maniema. Kwa hiyo kama MACABI Lilepo akija, basi atakuwa ni Mkongo wa pili kujiunga na klabu ya Yanga kwenye dirisha hili kubwa la usajili, ambapo Yanga imekuwa na tendency ya kusajili wachezaji wa Kongo mara kwa mara kwa sababu ya kile ambacho wamekuwa wakionyesha kwenye kikosi hicho cha wananchi. Unaona mtazamo gani? Je, unaona ni sahihi kwa MACABI Lilepo kutoka kwenye kikosi cha wananchi? Na je, unadhani ni chaguo sahihi kuja kuziba nafasi ya Fiston Mayele? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kuzipata habari zote.